Hello, shalom. Maandiko matakatifu yanasema kwamba ole wa nchi na bahari, kwa vile ametupwa kwenu mshtaki wenu Ibilisi, akijua ya kwamba muda wake ni mchache. Muda wake ni mchache. Sasa ningependa tukumbushane haya. Tukumbushane haya. Nasema tukumbushane kwa sababu naamini ni mambo ambayo unayajua, ni habari ambazo unazijua, unazifahamu vizuri. Ya kukumbushana ni haya: kipiga macho, kaangalia kwa mbali, kufungua masikio yako, kasikiliza sana, ukafuatilia sana matukio mbalimbali yanayotokea katika hii dunia, kila pembe ya dunia, kila kona ya dunia, utagundua kwamba kinachoendelea katika dunia yetu hii ni kwamba Roho wa Mungu au roho ya Mungu tayari imehama katika dunia. Roho wa Mungu amehama katika dunia hii, ameisha hama, kama sio kuhama polepole taratibu, lakini mimi naweza nikasema kwamba Roho wa Mungu ameisha hama katika hii dunia. Haya ni mambo ambayo hata wewe ni shahidi. Hatuna haja ya kupeleleza, kuuliza maswali, amehamaje, unajua hivi, kwa nini? Hata mtoto mdogo ambaye tunasema ni mtoto nini? Mdogo, naye ukimuuliza atakwambia hivyo. Bwana Yesu aliwahi kusema pale alipowachukua wanafunzi wake kwa faragha sana, kaanza kuongea nao akiwaambia habari za nyakati za mwisho. Anyway, walimuuliza swali, si ndio? Akasema utuambie habari hizo zitafika lini? Ni nini dalili ya kuja? Naona? Kwa hiyo aliweza kuambia kwamba katika nyakati hizo, okay, aliambia mambo mengi, si unakumbuka? Lakini mimi nataka nizungumzie habari za Roho wa Mungu kuhama katika dunia hii kwenye kipengele cha vita, machafuko. Kwa hiyo aliwaambia kwamba mtasikia tetesi za vita, taifa dhidi ya taifa, farume juu ya ufalume, rais juu ya rais, mtu juu ya mtu. Sasa hapo naongezea mengine baadhi kidogo. Naposema tetesi za vita, taifa juu ya taifa, ufalme juu ya ufalme na kadhalika, maana yake aliishi pale pamoja na jirani na jirani, mtu na rafiki yake, ndugu kwa ndugu, na kadhalika. Akasema Upendo wa wengi utapoa, na mambo mengi mengi unakumbuka, si ndio? Zinapatikana Mathayo sura 24 pale. Ukisoma Mathayo sura 24 mstari wa kwanza na kuendelea, hizo habari utazikutana nazo. Utakutana nazo hizo. Kwa hiyo akasema yaanzapo kutokea hayo, jueni ya kwamba mwisho umekaribia. Nazungumzia juu ya Roho wa Mungu kuhama katika hii dunia. Kipiga macho vizuri ukaangalia roho inayoenea katika hii dunia, juu ya taifa na taifa, juu ya mfalme. Mfalme maana yake rais huyo, tawala huyo, juu ya mfalme dhidi ya mfalme mwenzake, rais dhidi ya rais mwenzake, kiongozi dhidi ya kiongozi mwenzake. Mbaya zaidi, mbaya zaidi, mbaya zaidi, hata sehemu za ibada, hata makanisani, hata misikitini, sehemu za ibada kwa ujumla. Tayari kila mtu anamkodolea jicho mwenzake. Tayari kila mtu anamkodolea jicho mwenzake. Hakuna kuangaliana kwa upendo tena. Naona hakuna huruma tena, ndugu kwa ndugu na kadhalika. Yani tayari Roho wa Mungu amehama katika dunia. Katika nini? Katika dunia. Yanayotokea ni ya kutisha, tisha sana. Mwanadamu anamwona mwenzake sasa hivi nyakati hizi kama sisimizi, kama sisimizi, na sisimizi unaweza kumhurumia. Hakuna tena Roho wa Mungu kumgusa mwanadamu kwamba huyu ni kiumbe mwenzangu, huyu ni mwanadamu mwenzangu huyu. Hakuna kwamba huyu ni ndugu yangu, hakuna kwamba huyu hivi na hivi, hakuna. Roho wa Mungu ameisha hama, amebakia kidogo kidogo kwa watu baadhi wa Mungu, kwa watu baadhi wa Mungu. Sijasema dini fulani, watu baadhi wa Mungu ndio kidogo karoho hako bado kapo. Ndio maana taifa kupigana taifa ni simple, vyepesi sana. Hebu fuatilia uangalie yanayoibuka, taarifa za habari dunia nzima. Yani breaking news, taarifa zile nyeti dunia nzima ni vita, ni vita, ni vita, ni vita, Urusi na Russia, Russia na Marekani, hivi na hivi na hivi na hivi, Ukraine wapi wapi, dunia nzima ni machafuko, Israel, Palestina, nini, Hamas, vitu gani, dunia nzima, dunia nzima, Sudani, wapi huko, wapi, dunia nzima ni machafuko, ni machafuko. Na huko katika maeneo ya vita. Sasa huko nisemeje? Semeje, yanayotokea ni mambo ya ajabu sana. Mwanadamu hamuoni tena kama ni mwanadamu mwenzake. Hakuna. Kwa hiyo Roho wa Mungu yuko anaendelea kuhama katika hii dunia. Anapohama katika hii dunia, kinachofuatia hapo, muda ambao sio hatuwezi kujua, sasa ni kwa kanisa la Bwana, wateule waliokombolewa kwa damu ya Yesu kutolewa katika hii dunia. Tunasema kunyakuliwa, Biblia inasema kunyakuliwa, kutolewa, chomolewa.
Hii dunia. Na baada ya kuwa ametolewa katika dunia hii, basi kile ambacho kimenenwa katika maandiko matakatifu ndipo kitaanza kutimia na kutenda kazi katika dunia. Otherwise, vinginevyo hakuna tena Roho wa Mungu katika dunia hii. Hakuna. Ukijidanganya kwamba ni ndugu yangu huyu, ndugu yangu huyu atanisikiliza, ndugu yangu huyu atanisaidia, ndugu yangu huyu hawezi kunidhuru, ndugu yangu huyu ni rafiki yangu hivi ni nini, utakosea sana. Roho wa Mungu ameisha hama na anaendelea kuhama katika dunia. Kila anayemwangalia mwenzake hamwangalii kwa jicho la amani, ni kwa jicho la kiibilisi, la kishetani, na kudhihirisha kwamba tayari Roho Mtakatifu amehama katika dunia. Tufanye nini? Tufanye nini? Tufanye nini? Na Mungu nasema aliye mtakatifu na azidi kujitakasa. Aliye mtakatifu na azidi kujitakasa. Na aliye mchafu azidi kuchafuka. Maneno haya yanamaanisha nini? Muda umeisha. Muda umeisha. Muda wa nini? Muda wa dunia hii kuishi, kuwepo, umeisha. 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 Usijidanganye kwamba nina hivi na hivi na hivi na hivi. Usijidanganye. Wewe mtumainie Mungu tu. Mungu tu. Awe ndiye baba yako, awe ndiye ndugu yako, awe ndiye kaka yako, awe ndiye dada yako, awe ndiye mjomba. Mungu tu. Vinginevyo kajidanganya hivi na hivi, umdhaniaye ndiye siye. Roho wa Mungu amehama na anazidi kuhama katika dunia hii. Dunia iko taabani sana. Taabani sana. Cha kwamba ni mwanangu huyu, mtoto wangu huyu, ndugu yangu, hakuna. Kwa hiyo dunia inakwenda kuangamia kama andiko matakatifu yanavyosema. Imeandikwa hivyo, imetabiriwa hivyo katika vitabu vya manabii. Wadhani hapo kwamba ni amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo. Tunahitaji neema ya Mungu sana. Aliye mtakatifu azidi kuwa mtakatifu, azidi kujitakasa, na aliye mchafu azidi kuchafuka. Shalom. Tutaendelea. Asante. Bishop Kaindaguza Panonge.